Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana kuwaoneni ndugu zangu, lakini kwa namna ya kipekee naomba ninyi na mimi kwa pamoja tumshukuru Mheshimiwa Mbunge Dr. Rose Rwakatare. Sina maneno mengi, na mbunge nimemsikia kwamba mtu amelipwa fedha jumla bilioni 9.5, bilioni 10 kasoro kidogo, na naomba aje hapa meneja walete wa kandarasi, meneja wa mkoa, mpaka hivi sasa hivi kwa muktasari, katika hiyo bilioni 10 ambayo sisi tumemlipa mkandarasi huyu, hebu niambie, la kwanza, wameshafika asilimia ngapi ya kazi yetu? Hilo swali langu la kwanza.
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mkandarasi ametekeleza 5% tu za mradi.
Ni miaka mingapi?
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa imepita miaka 2 na miezi 10.
Ana asilimia 5 tu, si ndivyo?
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Haya, hilo swali langu la kwanza. Haya, tumeshamlipa bei gani fedha zetu?
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mkandarasi tumemlipa 10% ya mradi ambao ni advance payment aliyokuwa anastahili kuipata ambayo ni shilingi bilioni 9.58.
Haya, sawa, bilioni 9.58. Katika hiyo bilioni 9.58 nieleze amezitumiaje fedha za walipa kodi hawa wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wa hapa Mlimba, amezitumiaje? Nieleze. Hawa wanakaa na fedha zetu bila ya kuzifanyia kazi. Sasa nawaita ninyi wakubwa mliotoka na mimi wizarani na makao makuu, njoeni. Hawa watu wanaitwa Henan, hakikisheni kesho wanaanza safari, wawatambulishe na viongozi wao waliko kokote, wawaambie mpaka Ijumaa kikao kikubwa kabisa cha mamlaka yetu ya barabara na wizara ishiriki kwa ngazi ya wataalamu na wakubwa wao hawa waje kujieleza. Nataka maelezo ya kina ya kwa nini nisiwanyang'anye na nikachukua na garantii zao na vifaa vyao vyote tukavizuia tukampa mtu mwingine kazi. Waeleze sababu. Jumatatu siku ya tarehe 20, faili lenye maelezo ya kutosha na higher level management meeting kati ya wizara katika ngazi ya wataalamu, TANROADS makao makuu na hawa Henan, nataka liweko pale mbele yangu. Haiwezekani bilioni 9.5 za walipa kodi zifanyiwe mchezo mchezo. Tunakuja hapa tunakutana na vilio. Jambo hili halivumiliki, jambo hili halivumiliki. Ninakupeni wiki moja TANROADS na wizara wa wataalamu hawa, nataka muwe mmekaa nao mwandike vizuri, na Jumatatu ndio nimepata taarifa kamili na wananchi wataona namna ya kazi ilivyoanza.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, wewe ndio ndugu yetu namba moja Morogoro, tunakuhitaji. Sisi kwetu barabara ni maisha ya watu. Mheshimiwa Waziri, huyu bwana huyu asimame aseme mbele yako kwamba hii barabara watu wataanza kuona tofauti lini, ili tuone tu basi. Manake Mheshimiwa Waziri, ile nani tuliyopewa leo ni kubwa sana, lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nasubiri wewe, mimi unasubiri umpe muda, atoe muda, atoe ahadi, alafu tutamalizana. Mimi nitakwambia wewe subiri usikie huko huko.
Sisi wana